Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wametakiwa kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi ili kuwezesha kutekeleza adhma ya serikali ya kukusanya mapato kwa ufanisi kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwalimu wa kodi kutoka makao makuu ya mamlaka mapato nchini Tanzania TRA, Bwana Gabriel Mwangosi, wakati wa mdahalo wa vijana juu ya masuala ya kodi ulioandaliwa na taasisi ya mtazamo wa vijana Tanzania, ikiwa ni siku ya kodi ya taasisi hiyo.
Na vile vile tu ni vema niseme kama wewe utajaribu kutusaidia kuibua ule udanganyifu ambao unafanyika na wafanyabiashara, kodi itakayopatikana kutokana na lile ambao tumeliibua kutokana na taarifa ambazo umetupa, kuna 3% tunapewa. Kwa hiyo watu watuletee taarifa, tutazifanyia usiri unaostahili, lakini mtu atapata bakshishi. Lakini kuliko watu sasa hivi wanapiga kelele tu kwamba watu wanakwepa, wanafanya nini, lakini unawaangalia unawaacha tu, utakuwa hujatenda haki. Tuletee hizo taarifa, sisi tuzifanyie kazi, upate bakshishi, serikali nayo ipate kodi ili maendeleo yaweze kusonga mbele.
Mwamko uko vizuri kwa sababu tunaona reaction inavyofanyika, kodi watu wanalipa na watu wanakuwa wanahimizwa kutokana, wanajua kutokana na ile kodi anolipa yeye anapata manufaa kadhaa kuliko alivyokuwa hajui kabisa, na anakataa kulipa ile kodi kwa sababu anaogopa kwamba yeye anakuwa ananufaisha nchi lakini yeye hapati manufaa fulani.
Hilo ni moja, lakini namba mbili, tunataka sasa jamii sasa ianze kuwa na mwitikio mkubwa. Tumeona sasa hivi kuna makampuni mengi ambayo yamekuwa registered under sister companies ambayo yanakwepa kodi kubwa sana, na tumeona sehemu moja tu, sehemu ya upande wa madini kwenye ripoti ambazo zimetokea, lakini kuna maeneo mengine, kwa mfano kama kwenye maeneo ya utalii, hatujajua kuna nini kule.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Mchujo wa timu zitakazoshiriki robo fainali ya Sprite B-Ball Kings umeendelea leo katika viwanja vya Bandari huko Kurasini, ambapo timu 10 zimeshiriki ili kupata timu 8 zitakazoingia kwenye robo fainali ya mashindano hayo. Afisa masoko wa EATV Limited na mratibu wa mashindano hayo Bi Basilisa Biseko amesema mashindano hayo yamekuwa ni kivutio kikubwa kwa wakazi wa maeneo mbalimbali ya jiji, huku akieleza namna mchuano ulivyokuwa mkali kwa timu zote zikionyesha ushindani mkubwa wa kutaka kunyakua kitita cha shilingi milioni 15 zinazoshindaniwa.
Leo tunategemea tupate timu 8 ambapo zitaendelea katika hatua ya robo finali kama nilivyosema, ambapo michezo hii itafanyika tarehe 1 Julai, ndio michezo ya robo finali itakapofanyika. Lakini pia Jumatatu tutakuwa tuna live draw kuchagua timu jinsi itakavyocheza katika michuano hiyo ya katika hatua hiyo ya robo finali.
Na zimeshiriki timu ngapi leo ili tupate 8?
Leo zimeshiriki timu 10, lakini ukijumlisha na timu 8 zilizopita tunachagua timu 8 zenye pointi nyingi ambazo zitaweza kuendelea katika hatua inayofuata.
Vipi mashindano unayaonaje?
Mashindano ni makubwa, ni ushindani ni mkubwa. Tunasema kwamba ile milioni 10 inashindaniwa kwa nguvu zote.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imeshauriwa kuongeza jitihada za ujenzi wa maabara katika shule zake za msingi na sekondari ambazo zitawasaidia zaidi wanafunzi kujifunza masomo ya sayansi. Tofauti na sasa, wanafunzi wengi wanashindwa kujifunza masomo hayo kutokana na uhaba wa vifaa vya maabara. Akizungumza katika wiki ya sayansi barani Afrika iliyoadhimishwa katika shule ya Ali Muntazari leo, mwanataaluma na balozi wa sayansi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Bi Annette David amesema pia serikali inatakiwa kuongeza idadi ya walimu wa masomo ya sayansi pamoja na kuwaongezea uwezo wa walimu hao hasa kwenye ufundishaji.
Ya, serikali inajitahidi kwa uwezo wake, lakini changamoto bado ni kubwa sana. Hata ukiangalia hata walimu tu wa sayansi bado, lakini pia miundombinu kama maabara na vifaa vyake pia bado inajitahidi, lakini kuna mahali ambapo inapungua au panabaki, ndio watu kama sisi tunajaribu kuongezea.
Watu wengi watakubaliana na mimi kwamba wanachukia ama hawaja kuvutiwa kwenye masomo ya sayansi kwa sababu ya aina ya ufundishaji ambayo tunakuwa tunafundishwa wakati mwingine. Kwa hiyo dhana za sayansi zinakuwa nadharia kupita kiasi mpaka inashindwa kuwa interest watoto unless kama mtoto ana dhana ya ndani ya kutaka kujua haya mambo. Kwa hiyo sisi tunachojaribu kufanya kwenye jitihada ni kujaribu kufanya sayansi ionekane rahisi, inayoeleweka kirahisi na kwa kutumia vifaa ambavyo vinaweza vikaa.
Nashauri serikali waweze kujenga maabara kwa ajili ya masomo ya sayansi na kuwapatia shule mbalimbali vifaa kwa ajili ya masomo ya sayansi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.